Is very dangerous.
Anaweza kupigana na kitu ambacho mnyama yote hawezi kupigana nacho, lakini ni mnyama mpole kuliko wanyama wote.
Can fight with anything that any, but is a very humble animal than the rest of the animals.
Sema amen.
Say amen.
Ni kama hajui, lakini anajua.
It is more like it doesn't know, but it knows.
Ni kama hana nguvu, lakini ana nguvu.
It's more like it doesn't have the power, but it has the power.
Sema amen. Na kondoo ambacho amefaulu, ufahamu wake na moyo wake una utulivu mkubwa sana.
And a sheep, what he has passed, its understanding in its heart, it has great calmness.
Ndio maana anaitwa, hata anapoenda machinjoni kuchinjwa, anasema alinyamaza kama kondoo
That is why, even as he was taken for slaughter, and he was like a sheep,
anavyokatwa manyoya.
as it was sheared.
Fikiria wale kondoo wa manyoya wangekuwa mbuzi, alafu anatolewa manyoya.
Imagine those sheep, if they were goats, and then they would be sheared.
Wangapi wamewahi kuona kondoo akitolewa manyoya? Wale kondoo wa manyoya, wale wanaotoa manyoya mengi, wanaokatwa manyoya.
How many of you have seen a sheep that has been sheared?
Wangapi wamewahi kuona hata kwenye mitandao?
How many of you have seen it?
Sema siku hizi kila kitu dunia iko viganjani, si ndio? Wale kondoo wanaofugwa kwa ajili ya kutoa manyoya ya kutengenezea nguo au nini, huwa anaponyolewa manyoya, akilazwa chini analala, alafu ananyolewa.
Those sheep that would give the shears as they were being sheared, when they were put lying down, and they were.
Sasa fikiria kidogo tu, angekuwa ni mbuzi,
Imagine if it was a goat.
mashine ya kunyoa inapita. Nakwambia kila mashine ikigusa utasikia kelele zizi zima.
I'm telling you, every machine, you would hear noise in the whole place.
Mbuzi hata kama bado haujamchinja, akisikia anaelekea machinjoni na visu vinanolewa, zinaanza kelele.
A goat, even if you have not slaughtered it, as he was being taken and the knives have been sharpened, noises will start.
Kondoo hata kama kisu kinakuja shingoni mwake, anakuangalia tu.
The sheep, even if a knife comes to, they will only look at you.
Nataka upole wa moyo uingie ndani yako, nawe utapata raha nafsini mwako.
I want the gentleness of heart to come in you, and you'll find rest in your souls.
Kinachowanyima watu raha ni kwa sababu moyoni umebeba mambo mengi sana, umebeba maneno mengi sana, umebeba tafsiri nyingi sana, umebeba waliokuumiza wengi sana.
What kills people not, it is because in their hearts, you're carrying many things. You're carrying many words. You're carrying many translations. You're carrying many people that have hurt you.
Nataka waambie watu watatu, waambie wasamee waliokukosea leo,
I want you to tell three people. Tell them, forgive those who have wronged you.
waachilie waliokuumiza.
Release those who have hurt you.
Utapata magonjwa bure, utapata shida bure, wakati shida sio zako.
You'll get sick in vain. You'll find problems in vain. What problems are not yours.
Ndio maana mwenye imani, maana yake tayari moyo wako umefuta maneno mengine, umefukuza wengine nje.
That is why a person of faith, it means already your heart has removed other words, have chased other people outside.
Unaona Yesu
You see Jesus
alipokuwa na Yairo, Yairo anaambiwa taarifa za kushtua.
as he was with Jairus. Jairus is given bad information.
Bible inasema Yesu anasikia wakimwambia Yairo mtoto wako amekufa.
Bible says, Jesus, he said, but the Bible says,
Lakini Bible inasema Yesu bila kujali walicho.